Wengine.
Mm.
Namshukuru Mungu.
Kina dada hawapendi kutaja miaka yao ya kuzaliwa, wewe unaweza kutaja.
Ndio naweza kutaja,
Kwa nini kina dada wanaogopa kutaja umri wao?
sijui kusema kweli, lakini mie naweza nikataja, lakini kwa leo sitaji.
Mm. Kwa nini umeamua kusherehekea hivi?
Cha kwanza leo ni birthday yangu, na ya pili nimepitia maisha magumu wakati naishi Dar es Salaam Tanzania nilipokuwa mdogo, kukataliwa na maisha mengine, yani vitu vingine ambavyo vilikuwa vinanitokea ambavyo siwezi kuvielezea. Kwa hiyo nilimuomba Mungu akinisaidia baadaye nikiwa na hela nataka niwasaidie watoto waliopitia vitu kama nilivyopitia mimi.
Mm. Leo kitu gani kikubwa ambacho umekifanya hapa?
Kitu ambacho nilichokifanya hapa ni baadaye tutakabidhi hela kwa mtu ambaye bado hajajua shilingi ngapi, na hiyo hela itamsaidia huyo mtu watoto kwenda shule.
Kwa nini umechagua hivyo? Ni kitu gani ambacho umezingatia?
Mie napenda sana watoto, mimi mwenyewe na watoto wawili.
Mm.
Kwa hiyo yani imagine watoto kupitia hali ngumu ambayo kama mzazi hawezi kuwasaidia.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nimependa kuwasaidia watoto.
Mm.
Yes.
Labda unasema umepitia maisha magumu. Hebu jaribu kushare na sisi hata kidogo ambacho kilichowahi kutokea, labda kiasi gani unaweza kutuambia hata kidogo?
Baba yangu ni mtu wa Yemen, Mwarabu, na upande wa mama ni wa Tanzania. Kwa hiyo kulikuwa kuna ubaguzi fulani wakati niko mdogo, nilikuwa sipendi, nilikuwa nakataliwa, nikienda shule sipewi hela, nilikuwa natembea, nilikuwa nasoma na Nasifu Kinondoni kama baadhi mnaojua, kama mnajua. Kwa hiyo nilikuwa naenda shule, nilikuwa kama nikirudi nyumbani hamna chakula, kwa hiyo naenda sokoni nachukua makopo na yani naomba hela ila niweze kupika mwenyewe, kujipikilisha. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio
Mm. Moment ipi ambayo unaikumbuka zaidi katika kipindi uko mdogo?
ambao vitu nilivyopitia.
Mm.
Kwa umri sikumbuki kusema kweli, lakini nakumbuka siku moja nimetoka shuleni na njaa sana, nikaomba wanisaidie kitu chakula na walikataa. Hiyo iliniuma sana.
Mm.
Ndio.
Ulifanya nini?
Nilikuwa natembea tu juani, ama sehemu nakaa namlilia Mungu aniondoe tu kwenye hii dunia.
Mm. Mm.
Yes.
Kutoka kwenye mazingira hayo, kitu gani ambacho unakumbuka kilikutokea hata kikabadilisha maisha yako?
Nilipata opportunity kwenda kuishi Holland.
Mm.
Kwa hiyo tangia nimeenda Holland namshukuru Mungu vitu vimeenda vizuri.
Mm.
Nimeweza kufungua kampuni yangu ambayo inaitwa Mandate Care. Hiyo kampuni mimi ni nusu nurse na nusu kama social worker.
Mm.
Kwa hiyo nimefungua mwenyewe kampuni, kwa hiyo Wadachi wanachukua kampuni yangu, wanasemaje kwa Kiswahili, wananiajiri.
Mm.
Kwa hiyo naenda kwenye kampuni yao, wananiambia kazi ya kufanya, nafanyia kazi yao, naandika report government, ndio hivyo.
Na kiuhalisia umesema wewe ni nesi, sio?
Ni nurse na social work.
Kazi unayoifanya ni ilikuvutia kuifanya ama ilitokea tu kwamba kwa sababu ya mazingira uliyokulia na hauna namna inabidi uingie kwa muuguzi?
Yani mwanzoni kusema kweli nilikuwa ni mtu, vitu nilivyopitia ni mtu wa hasira sana, na nilikuwa yani sijali vitu vitakavyonitokea. Nilipokuja kuzaa ndo nikajua upendo ni nini. Kwa nilipojua upendo ni nini ndo nikaamua kuwasaidia watoto au walemavu.
Mm.
Yes.
Kwenye maisha kuna kubaguliwa na kupendwa. Kitu gani ambacho unaweza kuambia watu wengine hasa tunapozungumza hasa kubaguliwa na upendo?
Usikate tamaa. Hata mimi hapo napoishi Udachini, ngozi yetu sio kama inapendwa, na ukifika kwenye level fulani wanabagua.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu, ni kwa neema ya Mungu tu, wanaonipenda ni mabosi. Kwa hiyo hata kama wale watu wa chini wakikataa, bosi akisema yes inakuwa yes.
Mm.
Na pia kwa washauri watu hata waliokuwepo hapa Tanzania ambao kwa mfano hawajui maisha yao baadaye yatakuwaje, muamini Mungu. Ndio hicho kitu ambacho naweza kukushauri.
Tumezoea kuona hapa Tanzania watu mashuhuri kama kina Hamisa Mobetto, kina Zari ndio ambao wanafanya shughuli hizi za kusaidia watu. Wewe unawaambiaje watu wengine ambao wanatamani pia kuingia kufanya kazi hizi kama kina Wema wanavyofanya?
Yaani mimi naomba watu wengi zaidi waje, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nataka nikiongelee, kwa mfano hapa Tanzania, sijui lakini kama ipo, naongelea ninavyoona mimi, hamna sana ile kuwasaidia kupitia government. Government haisaidii vitu vingi sana. Kule Udachini kama uendi shule unapewa hela, kama una kazi unapewa hela. Kwa hiyo msaada uko mwingi sana.
Kwa hiyo kama watu wengi wakitokea kusaidia, kwa mfano kwa nguo, kwa kitu chochote, sio lazima iwe hela tu, hata kuongea na wasichana, kuna vitu vingi ambao wanapitia wavulana, itasaidia sana.
Kiuhalisia sasa hivi duniani labda watu wamekuwa wakifanya empowerment kwa ajili ya watoto wa kike tu, lakini pia sasa hivi unyanyasaji umekuwa sehemu kubwa sana kwa upande wa watoto wa kiume. Kwako hii ikoje? Ina nafasi katika kujaribu kuchangia mabadiliko yoyote?
Mi na watoto wavulana wawili, na pia kuna stage, kuna vitu ambavyo wamepitia kunyanyasa, kwa hiyo naelewa unachomaanisha. Mi sibagui kusema kweli, na wasichana na wavulana nawasaidia. Yes.
Tumalize kwa kusema hivi, watu wengi wanatamani, utasikia huku mtaani maneno ya vijana, bora nikawe mbwa Ulaya. Unawaambiaje hapa?
Yaani usisubutu. Hamna nchi inayokuwa na stress kama kuishi Ulaya kusema kweli, kwa sababu kule mimi kwangu mimi sina baba sina mama, kwa hiyo yani una fight mwenyewe, uwe unaumwa uwe sijui hautaki kwenda kazini, yani unaenda by force by fire, lazima masifu hauna kitu. Kwa hiyo na issue ambayo watu wengi hawajui, Ulaya huwezi ukaenda hivi hivi, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa ufuatilie. Wengi wanaoishi Ulaya hawana uraia, kwa hiyo hawezi wakarudi. Wengine wanauza madawa ya kulevya, wengine wanajiuza wenyewe. Kwa hiyo it's not easy kama watu wanavyodhania.
Najua unasaidia watoto, labda kuna watoto hawana ndoto, wana ndoto zao lakini hawajui watazifikiaje. Kuna watu mashuhuri wamefanikiwa wametoka mtaani. Wewe pia najua unapenda watu mashuhuri. Ni watu gani wanakuvutia kwenye maisha ya kawaida pengine?
Kwa hapa Tanzania ambao watu maarufu,
Tuanzie Tanzania.
hilo ni swali gumu kusema kweli, lakini kama wanavyosema Wema Sepetu na Hamisa Mobetto. Yes, kwa Hamisa Mobetto nampenda kwa sababu ni mama ambayo ni single mother ambaye anapambana, kwa hiyo admire her. Na Wema Sepetu ni mtu ambaye namuona ni mkarimu sana na ana upendo wa dhati. Yes.
Asante.
Asanteni.
Kuna mtu ana swali?
Kusaidia watu lakini kwa ajili ya kujinufaisha. Nakumbuka alikuwa hataki
Ngoja niweke kwenye sauti haya. Watu wengi wanatumia hizi foundation kama kujinufaisha hivi. Unakuta ni taasisi lakini mtu ameanzisha taasisi ni kama kujinufaisha hivi na wala hasaidii watu. Mwisho wa siku yeye ndo anapata manufaa lakini sio walengwa. Kwako ikoje hii? Hebu tutolee utata huu.
Sema kweli, kuambia ukweli, hivi vitu vyote mnavyoviona ninavyofanya ni kutoka kwa hela yangu mimi mwenyewe. Hamna sponsor yoyote, hamna mtu yoyote anayesaidia. Ni mimi mwenyewe kwa kuonyesha kwamba nataka kusaidia, labda watu wengine wanaweza wakasaidia. Na pia tunataka kujenga nyumba, kuna plot ambayo nimeitoa kama zawadi ambayo nataka kwenda kujenga nyumba. Kwa hiyo mimi support yangu nadhani sana sana itakuwa kwa mabosi wangu ambao wako Holland. Kwa Tanzania mimi hapa sipati support kwa mtu yoyote, natoka kwa mimi mwenyewe, kwa mfuko wangu mwenyewe.
Anayemsaidia nini? Sijaelewa.
Umetosheka?
kusaidia watu lakini kwa ajili ya kujinufaisha. Nakumbuka alikuwa hataki.
Ngoja niweke kwenye sauti haya. Watu wengi wanatumia hizi foundation kama kujinufaisha hivi. Unakuta ni taasisi lakini mtu ameanzisha taasisi ni kama kujinufaisha.